Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kuzungumzia yaliyojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya posti ambayo ameiposti Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram ni picha yake safi kabisa, picha ya bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Baba Levo amekuja na kuandika ujumbe wa kumshauri Diamond achague marafiki awe achague marafiki wa kuishi nao, achague ndugu wa kuishi nao ambao ndugu hao wanaweza wakamsikiliza, wakamwelewa, wakamshauri kitu kizuri, na aachane na marafiki ambao ni wanafiki, marafiki ambao hawamsikilizi, marafiki ambao leo yupo huku kesho yupo huku, yani marafiki ambao wanatangatanga. Lakini Baba Levo kupitia ukurasa huo wa Instagram amekuja na kuandika ujumbe huu hapa ambao alianza kwa kusema hivi, tunanukuu: Diamond Platnumz, mimi najivunia uwepo wako duniani. Nilikuja kwako maskini kabisa. Leo Mungu kanijalia nitamaliza kujenga gorofa langu. Oh, ehe. Akaendelea kwa kusema hivi, nakushauri bosi wangu, tumia akili nyingi sana kwenye maamuzi sahihi. Hakuna sababu ya kukumbatia adui mnafiki. Hakuna sababu ya kukumbatia adui mnafiki. Tengeneza na uendeleze mahusiano mazuri na wasanii wenzako. Wasamehe waliokukosea. Wape ushauri wajue ipi ni njia bora ya kupita. Wape ushauri wajue ipi ni njia bora ya kupita. Kwa wale wasio na uwezo wa kifedha, wawezeshe hata wasiporudisha, Mungu atakulipa. Akaendelea kwa kusema hivi, usilogwe kuwapa hela kimya kimya, wape mbele ya umma ili wakikugeuka na kuanza kukutukana wasipambane na wewe, wapambane na umma. Mwisho, hakikisha timu iliyokuzunguka wanakupenda, wanakushauri, wanakuheshimu, wanakusikiliza na wanasimama na wewe bila kupepesa macho. Akaweka emoji yake safi kabisa ya kushukuru. Timu inayokuzunguka wakupende, wakuheshimu, wakushauri, na wasimame na wewe mwanzo mwisho, wasimame na wewe kwenye vipindi vyote, kiwe kipindi kigumu, kiwe kipindi upo vizuri, wasimame na wewe. Lakini alimshukuru Diamond kwa kwenda pale kwake akiwa maskini. Saizi anategemea kukamilisha gorofa. Baba Levo kumbe anajenga, lakini akamshauri achague, awe makini na atumie akili nyingi kuchagua maadui, hahitaji kuwakumbatia. Oh, ushauri wa Baba Levo. Lakini wadau walikuja wakaendelea kuweka komenti zao kwenye uwanja huo wa komenti, kama Peter Msechu ambaye ni rafiki wa Baba Levo, walitoka wote Kigoma, waliaso pamoja, lakini naye amekuja kuzungumzia issue hii. Amekuja akasema hivi, Msechu alisema hivi, unafikiria kujenga gorofa ni kutema mate? Unafikiria kujenga gorofa ni kutema mate? Niko pale na puto langu, nasubiri tofali mbili tu nizione. Akaweka emoji ya kucheka kisha akamtaji Baba wa Levo. Oh, anasubiri, yuko pale na puto. Unajua maana ya puto wewe? Anasubiri pale na tumbo lake, aweze kuona hata tofali mbili. Lakini Baba wa Levo yeye alikuja akamjibu Peter Msechu kwa kumtaji akasema hivi, umejenga kachumba na sebule, umejenga kachumba na sebule kwa milioni 73, ukautangazia umma, subiri tukutumbue na puto lako hilo. Subiri tukutumbue na puto lako lile. Unajua mjengo ambao aliujenga Peter Msechu ni mjengo wa gorofa. Sasa anakwambia Baba Levo anasema kwamba amejenga chumba na sebule, ameutangazia umma, subiria wamtumbue. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, unamshauri tajiri, unamshauri tajiri, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, sio kosa lako baba. Sio nini? Sio kosa lako. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ameshakuwa Mungu wako sasa, maana sio kwa kumposti huko. Ameshakuwa Mungu wako sasa, maana sio kwa kumposti huko. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, mbona unatumia nguvu sana kujieleza? Mbona unatumia nguvu sana kujieleza?
Huyu au wewe ndo adui, huyo au wewe ndo adui mwenyewe. Nyamaza afanye maamuzi yake Simba mtoto. Nyamaza afanye maamuzi yake Simba, sio mtoto. Wewe unaogopa kufukuzwa, hujajipanga. Machawa wote kawabeba, lengo Makonde apotee, lakini bado anajiamini binadamu bwana. Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu alikuja akasema hivi, chawa mwenye akili japo hajasoma. Chawa mwenye akili japo hajasoma. Huyu mwingine alikuja akasema MWIJAKU uko wapi baba? Lakini huyu hapa alikuja akasema aanze na MWIJAKU jamani. Oh, hehehe. Aanze na MWIJAKU. MWIJAKU ameshakimbia usafini saizi yupo kwa mzee baba Konde Boy, mzee wa washa taa yupo huko. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.